Subscribe Mwananchi Digital.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) kimesema hakitampitisha mtu kugombea nafasi yoyote kutokana na fedha au cheo chake, bali kitampitisha kulingana na sifa alizonazo kwa mujibu wa kanuni na sheria za chama hicho. Kauli hiyo imetolewa leo Julai 4 mwaka 2020 na Katibu Mkuu wa chama hicho John Mnyika wakati akifungua mafunzo ya watia nia wa ubunge na udiwani wa Kanda ya Pwani.
Mchakato wetu huu wa uteuzi tuepuke kabisa usiwe chanzo cha migogoro au kutugawa. Sisi tutazingatia katika taratibu zote misingi ya haki na misingi ya kidemokrasia kama chama, na hatutabagua mtu. Tunapotafakari kuhusu uteuzi, hatutabagua mtu kwa hali yake ya kifedha au kwa hali yake ya elimu au kwa hali yake au kwa jinsia yake, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, kijana wa kike au kijana wa kiume. Hatutabagua mtu kwa kabila lake. Tutamwangalia mtu anayekubalika, na naomba wanachadema mnapofanya mchakato wa uteuzi muangalie mtu anayekubalika, mtu anayeweza kuwatumikia vizuri Watanzania, mtu ambaye hatawaacha wananchi katikati wakati wowote, atakayesonga nao na kuwatumikia mpaka hatua ya mwisho ya utumishi.
Mnyika amesema pamoja na chama hicho kufungua milango ya watia nia wa ubunge, uwakilishi na urais kuchukua fomu za kuwania nafasi hizo, chama hicho kitachagua viongozi wenye sifa na wanaoungwa mkono na wananchi.
Muondoke na fikra ya kwamba tuko wengi wagombea wa nafasi mbalimbali. Mwisho wa siku chama kitateua mmoja wa kupeperusha bendera, wengine tutamuunga mkono, wengine tutagombea nafasi nyingine, wengine tutashirikiana kama jeshi moja kwa dhamira ya kuondoa serikali iliyoko madarakani, Chadema iingie kuongoza nchi, kuongoza Watanzania. Wakati umefika sasa wa viongozi na wagombea, kabla hata ya kusubiri ilani itakapozinduliwa, kutumia sera mbadala za Chadema kujenga hoja mbadala kila mahali za kujenga matumaini kwa Watanzania kwenye mchakato huu wa mabadiliko.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Halima Mdee akaeleza mkakati wa BAWACHA kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Katibu mkuu, nikuhakikishie kiroho safi kabisa, na najua kamziki kadogo mlikaona Mlimani City pale, nikuhakikishie kiroho safi kabisa, mimi kama mwenyekiti wa baraza la wanawake, uchaguzi huu, hizi siku 72 hizi itakuwa ni siku za mvua, za jua, za mawe, za michanga, ili tutume ujumbe kwa hao watawala waoga kwamba kama mtakuwa na uthubutu wa kupambana na jeshi la wanawake, basi dunia yote itawaangalia na kuwashangaa. Mtashirikiana na chama kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuzunguka nchi nzima, kuzungumza na wanawake katika kila mtaa, kila kitongoji, kwa network yetu ya baraza la wanawake. Hii nchi wakati umefika.
Naye naibu katibu mkuu wa chama hicho Bara Benson Kigaila akawashukuru wanachama wa Chadema waliotia nia ya kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge na hata uraisi.
Niwapongeze wale walietia nia kugombea. Niwapongeze sana watiania wa ubunge, watiania wa udiwani, watiania wa urais kama wako hapa. Hongereni sana kwa kutia nia. Nawapongeza kwa sababu kubwa moja. Uchaguzi ni wagombea. Ukiwa huna wagombea huwezi kushiriki uchaguzi, na wanayefikiria kuvuna ni wenye mashamba.
Ukiwa huna shamba ufikiri kuvuna, manake kama huna wagombea ufikiri kushinda, si ndio manake? Nyie mliyetia nia, miongoni mwenu tutapata wagombea. Niwapongeze sana kwa kutia nia, hongereni.
Utaratibu uliowekwa wa Chadema ni kwamba kila mgombea anatakiwa kuandika barua ya kusudio la kugombea, ambapo jumla ya wanachama 691 wametia nia kuwania udiwani na 148 kuwania ubunge katika kanda ya Pwani. Peter Edson, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Subscribe Mwananchi Digital.